Lakini mimi ni mbaya.
Ati wewe ni mbaya. Nataka kuona ubaya wako saa hii.
Funzo hiyo. Sasa kula wewe. Wewe. Una nguvu sana siku.
We.
Wewe nikupona budai yuko.
Nani wewe umefanya nini hapa?
Wewe.
Nani?
Jamaa mwenye alikuwa na nani, huyu jamaa mwenye alitembea wa mwisho huyo, si waona alikuwa yapima watu akili, akiona anaanza kusema na mi huwa nakula umbwa, hii umbwa iko hai, hii mi naweza kula, ili akili yao iende kwa hiyo umbwa, achukue gani ya nani ya Kevo, ya ofisa Kevo, anamshika mpaka miguu hivi kidogo kidogo. Pia yani yuko pale ampiga magoti, lakini anachunguza mpaka ndani ya koti ya ofisa Fred, anasema na wewe uko na silaha kubwa kuliko yangu, na wewe uko na silaha kubwa kuliko yangu. Cause leo Fred alikuwa amebeba ile yenyewe. Haya, pia kidogo kidogo tena wakikaka kidogo hapa akawazubaisha zubaisha kidogo tena, akataka kuchukua ya huyu mwingine, huyu ofisa mwingine pia. Unaona? Yaani anawapima akili hivyo, wazubai kidogo, anani achomoe, aichukue juu ya kuitumia. Ndio unaona si vizuri, ndio vile nilikuwa nasema ni vizuri kuwa at least unakuwa so sensitive hiyo time. Isikuwe kila mtu anaangalia upande mmoja, mwingine anaangalilia huyu mwingine. Kama ukiona anataka kufanya kitu kama hiyo, waweza chukua haraka, waweza kumvuruta haraka, ama una alert haraka. And then hii nini ya Dave pia kupeana mic, hao wahalifu wakishikwa, anataka kuwavalisha hiyo mic. Hiyo mic inafaa kwanza ndio ipewe ofisa for communication. Ofisa ndio wanafaa kuwe nayo, kwa sababu saa ile mmeskata, kila mtu yuko kona yake, inakuwa ni vizuri kucommunicate. Hata kama kitu inamfanyikia huko, utasikia, utajua mtaenda kumsaidia. Kwa sababu hii ya kuitana kama Officer Fred, officer, officer, ile unajua una alert wale wengine ambao walikuwa huko hawajawaona ama wako kule, wanajua okay, huku kuna watu, ile kupiga piga kelele na kuitana. So it's better, afadhali hao wavae mic ndio ikuwe communication. Pia director awe na mic. Director awe na mic ndio pia akiona vitu kama hiyo anaweza alert. Akisema hivyo polepole mweza sikia kuliko kusema na sauti. Unaona, kwa sababu anaweza sema na sauti wale wamsikie wamfanye kitu, kwa sababu waone watusema wewe, ngoja nikuoneshe ndio ujue sina akili. Unaona? Hiyo tu ndio hiyo. Anaitwa Officer Fred. Uogopi? Yaani imagine hawa wavulana, he. Na mjue kama maombi ambayo mnaomba tu pia, si mnaona vile inafanya kazi. Can you imagine walifyetua tu risasi juu hao wavulana hawa, na wamesimama hapo na wakina ofisa ya nini, Officer Fred wanawaendea, na hao wamesimama hawafanyi kitu. Hawafanyi kitu. Endeleeni na maombi hivyo hivyo mpaka ifike mahali watii warudishe tu huyu babake nani, babake Dave, ama iwe siku moja wakienda katika hii mission hivi iwe tu ni bahati. Yaani unaona vile hao wavulana wanavyozunguka hivi, iwe ni bahati tu hivi, babake Dave ndio huyu anatembea, wambebe wamrudishe huku nyumbani. Manake haya mambo hata sielewi. Ona vile hao wavulana wamejaa, ona vile walikuwa wa mazingira, muda kidogo tu hivi ndio hao washaja na masilaha nini nini nini. Land Cruiser nao kanawapatia tu coverage huko nyuma huko. Kanazunguka tu kakiwaangalia, kakizunguka tu, si kila siku. Kumbe Njagi alikuwa yosema ukweli. Alafu tumeangalia huyu nani, huyu mvulana ambaye alikuwa wakatoka huyu, kuna pata amenifurahisha kweli pale. Sasa ilibidi Officer Fred amemshika huyu jamaa mwingine, anamwambia nenda chini ama nikumalize saa hii. Waona huyu mvulana alienda akibega akasema, ah, usiue rafiki yangu, usiue rafiki yangu. Ah, kidogo anataka kuinua mikono juu, anakumbuka nilikuwa nakatoka hapa, anaokota anaweka kwa mdomo. Yaani aoni kama hapa kuna hatari, yeye yuko juu juu ya vitu. Yeye hataki kujua, yeye hataki handa asishuke. Guy, hapa tuendelee kuendelea na hiyo maombi ambayo tunawekea hao ofisa wetu, kibaya kisiwatokee kabisa, na hii mission iende vizuri, Dave apate baba yake na mambo yarudi kuwa kama kawaida, manake huko nje watu wengi wanaumia. Watu wengi wanaumia ambao Dave anafaa kuwa amesanitize, ameokolea, ndio hao inaenda tu hivyo, kwa sababu hii mission imekaa for long. Watu wangu, like hii video, kama hujani subscribe, just kindly subscribe, na tuendelee kutuma maombi, tuendelee kuomba, tuendelee kuombea ofisa wetu, manake si mchezo. Nimesikia kama Chorea amemwaga watu area 4, wavulana wengine.
Nimesikia amemwaga wavulana wengine kwa sababu amesikia vile ameona Dave anawatafuta, asema wamemwaga wengi ndio wafanya kuwa attack. So tuendelee na maombi. Yesu alisema pray without ceasing. Tuendelee, si ni sawa? Mubarikiwe na Mungu awalinde jamani, na muwe na jioni njema. Nawapenda sana.